Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Kauli yangu ya kwanza ya kwambia wanawake wengi sana wa filamu huwa hawaolewi na wakiolewa wanapotea. Mfano dada yangu Mwanza Zaylissa yule pale, yule ni mwigizaji mwenzetu eh? Sawa, tunajuana A to Z. Ameingia, anaenda kuingia kwenye ndoa. Sasa umeona akiingia kwenye hii ndoa tu, akishaingia kwenye hii ndoa, kuna moja la kufuata. Aidha akubali kubaki na ndoa, aache sanaa, au aache sanaa afanye ndoa. Hatoweza kufanya vyote viwili kwa wakati mmoja abadan, kwa sababu kuna mahitaji ya kindoa na mahitaji ya kisanaa yako. Kwenye ndoa yoyote ambayo ipo, hakuna mwanaume ambaye atakubali upambanie ndoto zako za sanaa, kwa sababu njia zake ni ngumu.
Njia za
Ni ngumu, unajua.
ugumu wake kwa wapi?
Ugumu wake ni kwamba kwanza unakutana na watu wengi tofauti tofauti, sawa. Unaweza ukaenda sehemu ukacheza sini labda siku nzima ikaisha, au ukaenda mkoani ukaa wiki mbili wiki tatu, sio, unaelewa? Au ukapewa sini za mahaba ambao unakuta mtu lazima ushikwe, lazima ukumbatiwe, lazima ufanye hivi. Kwa mwanaume aliyeoa hawezi akalizika kuona mke wake anafanywa vile, na kwa mwanamke aliyeolewa hawezi kukubali mwanaume wake afanye vile. Kwa hiyo mnaingia katika mtafaruku sasa. Ndio maana unaona watu wengi ukiangalia kina anti wale pale wanakaa wanatoka, sijui kina Elini ndo waingi kabisa. Yaani ukimesha ni bongo movie wote wa kike hawakai humo, hawawezi kukaa. Na hata wa kiume pia akioa labda wewe ambaye sio msanii ndio anaweza kukaa. Kwa hiyo hivi vitu ukisha kwa mwanamke akishaolewa kwenye tasnia, ana lazima kuna kimoja atakikosa, kama ndoa au sanaa.
Kati ya Wala Zaylissa nadhani jana walifanya press kama sikosei, kitu kama jana ya Manara alichokizungumza kwamba hawezi kumzuia kabisa Zai kufanya movie wala nini kwa sababu kamkuta huko. Unadhani nini kinakuja kuyabadilisha mawazo ya Manara kumfanya au kumbana au kumkataza kufanya hizo movie?
Cha kwanza, Bro Manara hayuko sawa. Hayuko sawa kwa sababu gani? Hafanyi haya kwa mapenzi ya moyo wake. Anayafanya haya kwa kutengeneza heshima yake. Kwa sababu tayari ameingia kwenye migogoro na vijana wadogo sana ambao sio rika lake. The way namna gani ataweza kurudisha heshima yake ni kujaribu kuwa upande wa Zaylissa. Kwa hiyo lazima yani akipingana na Zaylissa kwa lolote lile kwamba inakwenda kuwa changamoto, kwa sababu watu wengi wanasema nini kitakuwa. Kwa hiyo kila anachokifanya Manara sasa hivi ni kutengeneza heshima yake, kwa sababu tayari ishapotea. Ukiangalia bro, mchakato wa ndoa wa Manara na Zaylissa ambao unakuja, jiulize imetumia muda gani wao kujuana toka ameachika Zaylissa kwa Makabila, umetumika muda gani yeye kumuona na kumchukua? Na kama walikuwa wapenzi, it means kwamba alikuwa ni mchepuko wa nani? Wa Zai toka yupo kwenye ndoa ya nani? Ya Makabila. Haiwezekani kwamba watu wameachana tu siku mbili tatu, yeye kaishatangaza uchumba, kaishafanya kitu gani? Na ukumbuke sasa kilichofanya wafikie huku ni ile connection iliyovuja ya wao kuonekana pamoja wakifanya vitu ambavyo sio sawa. Kwa hiyo
Huenda isingekuwa hivyo, huenda wasinge nani.
isingekuwa yani kafanya hivi kwa sababu anatengeneza heshima. Yani yule ni ambassador wa vitu vingi sana. Kwa hiyo ile kuchafuka kwake ndio maana anatumia nguvu kubwa mno sasa hivi. Nguvu kubwa mno anaitumia kufanya nini? Kuyaweka mambo yake sawa. Nilimsikia hata jana akisema mimi ni mkubwa sana, mimi ni mkubwa mno. Kitu ambacho sio kweli bro. Mkubwa asingelia kule, alilia hotelini kule wapi kule South, alilia si wapi kule, alilia machozi. Mkubwa asingelia kwa yule babla, alilia kwa babla yule kama unakumbuka. Naonewa nini? Mkubwa analiaje? Akaja akalia kwa TFF, mimi una ukubwa gani wa kulia? Sema tu kinachomfanya sasa hivi Manara asiwe sawa, ameingia kwenye ushindani na vijana ambao sio rika lake. Kwa hiyo watazungumza chochote kile kwamba Zaylissa atafanya hivi, atafanya hivi, lakini yote si kwa sababu ya mapenzi, ila ni kwa sababu tu ya kurudisha heshima. Na yote haya ni maumivu tu ya mapenzi, kwa sababu nikwambie kitu bro, mapenzi yanaumiza sana. Ukiangalia asilimia kubwa ya mazungumzo ya bro ni kwa sababu ya huyu binti nani, Rushai, nani anaitwa?
Rushaina.
Yani bado, yani huyu ndo sababu pia ya yote haya, pia unakuta ku place kuwa na huyu, yani unaona kama anamuumiza mtu, yani mapenzi fulani ya visasi, sio mapenzi ya kutoka kwenye mioyo yao.
Kwa kuna uwezekano kwamba Manara bado mapenzi yake yako kwa Rushaina, ila hapa anataka ku show tu, kuonyesha na vitu kama hivyo kwamba naweza nikafanya chochote kama mwanaume.
Yani ndo anatapatapa, yani anataka kurudisha heshima yake, yani anataka kuonesha kwamba yeye yuko sawa. Bro, kuna haja gani ya kupromote mapenzi yako hivyo? Kaanza mapenzi leo. Yani huu mke wangapi? Karibu mke wa saba si wa sita naoa. Yani kwa nini atumie nguvu kubwa kwa huyu? Kuna namna ambayo anaifanya kurudisha heshima, heshima ya bro imeshaondoka sasa hivi. Yani watu washamuona kama hamnazo, yani kama kuna kitu amekosea hivi. Kwa hiyo sasa ile bato na vijana ndio inamuumiza, ndio maana hawezi kukaa tu chumbani, kila siku anatoka kuongea na waandishi, kuongea na waandishi, kulazimisha kuonekana yuko sawa.
Lakini pia Dula kwake upande wake pia tuliona voice note anamlilia Zai, anafanyaje. Kwake hiyo nahisi ilikuwa ni sawa ama ni pia alikosea kama mwanaume na vitu kama hivyo kumlilia mwanamke?
Bro, mapenzi ni kitu kingine kabisa. Bro, mapenzi asikie. Yaani ukiona mwanaume analia kwa mwanamke wake, bro amependa. Sawa? Dula ishakuwa na wapenzi wengi sana. Why Zailisa aliaona kwamba ni mwanamke anayemfaa. Mjinga aliyefanya upumbavu huu ni Zailisa kurekodi ile clip na kuivusha. Yaani ni nini sasa? Yaani kwamba ukikambagala ndio mwendo wazimu kiasi hicho. Yaani mbona unataka kufanya watu Mbagala kama hawana akili timamu? Yaani ukambagala ndio uwe mwehu. Yaani wewe unarekodije voice note za mpenzi wako? Yaani au yani mnaongea na mpenzi wako wewe unarekodi. Yaani ina nini sasa yani? Mtu aliyekuoa ndoa kabisa eti anakulilia mapenzi unarusha. Hiyo ni sawa? Kwa hiyo bro yuko sawa kwa sababu mapenzi yanauma na mapenzi ni siri, vitu vya chumbani. Kwa sababu wakisema wavujishane vya chumbani, bro ni vingi sana. Lakini kwa nini ufanye vitu kama hivyo? Ndio utagundua kwamba hii ni revenge inayofanyika. Makabila visi Zailisa, naniliu, na ndugu yetu nani Manara na nani na Rushaina. Ndio hizo, yani ndio hii ndio ligi inachezwa hapo katikati.
Kwa kama ungekuwa ni wewe unaweza kumshauri Dulla Makabila akamtafuta na yeye Rushaina watengeneze kitu ili kujipoozea maumivu.
Mimi namshauri tu Dula asiwe kama Lukamba. Yaani asijibishane maneno na nani? Na mwanamke. Kwa sababu mwanamke siku zote utetezi wake upo kwenye ulimi. Yaani anahisi akiongea ndo katafutiwa, anatafuta huruma yake. Kwa hiyo yeye muache aongee anapofanya, ila kujibizana na mwanamke au kuweka bato na mwanamke, ujinga wao unakuja kwa mwanaume. Yaani hapaswi kushindana. Yeye ni mwanaume gentleman, alizike. Mambo ya kusema si mara hivi, yani udhaifu wa kusema si anayetoa nyimbo anatoa udhaifu wa mwanamke wake na nini, ni kuingia kwenye bato za kike zile zile ambazo hazitakiwi kwa mwanaume. Yeye aache maisha ya watu yaendelee, aombee dua, kwa sababu kabla hajawa na yeye, huyo Zai alikuwa na wanaume wengine, alikuwa na watoto wengi sasa hivi, ana wanaume huko ashakuwa nao, sio wa kwanza. Kwa hiyo wewe kubato na mwanamke bro, alafu ana rasta, anazalisha wenye rasta bro.
Safi sana, umemzungumzia Lukamba. Unadhani Lukamba alichokuwa anakifanya alikuwa anakosea kipindi wana Batu na Sesi na vitu kama hivyo?
Bro, unakosea. Mwanaume unafanyaje hivyo? Yaani mwanaume unafanyaje hivyo? Kwa sababu yani ukiona watu wanafanya battle ni kwa maana wanapendana bado. Ila tafuta means nyingine ya kuonesha mapenzi yako. Yaani huwezi wewe mwenzako kaongea hivi na wewe mwanaume naibuka unasema hivi. Kaongea, unabishana vipi na mwanamke? Sisi tumeumbwa tofauti sana. Sawa? Yaani mwanamke anamaliza matatizo kwa njia mbili, kuongea na kulia. Sawa? Ila sisi tunamaliza matatizo kwa njia moja tu, kukaa kimya na kusahau. Sasa wewe huwezi kuwa kama wale kwamba wewe na wewe ulie au na wewe utoe maneno. Yaani kwa nini? Wanakosea, of course wanakosea.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.